Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za jukwaa la KTN siku ya leo, na ndipo nimekuuliza pale kwenye Twitter, je, unafahamu nini kuhusiana na huduma za afya kwa wote, ama unafahamu hili swala la huduma za afya kwa wote? Mtazamaji, hebu zungumza nami pale kupitia Twitter @NicholasWambua_KTN Kenya na hashtag ni jukwaa la KTN. Siku ya leo bila shaka naye mgeni mashuhuri serikalini na ambaye ni waziri wa afya Sicily Kariuki ambaye ameweza kujiunga nasi siku ya leo. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana.
Naam, waziri, tutaanza hapa manake tumeweza kuona kwamba katika baadhi ya taarifa ni kuwa zipo kaunti ambazo zimeweza kuangaziwa zaidi. Je, hebu tufahamishe kwanza mpango wa huduma kwa wote ama universal healthcare inamaanisha nini?
Asante sana. Universal Health Coverage kwa Mkenya wa kawaida inamaanisha ni afya kwa wote kwa tuseme hela ambazo ziko chini kiasi.
Naam. Naam.
Inamaanisha pia ni kuna uwezo wa kila Mkenya kupitia huduma ya afya karibu naye pahali anaishi.
Naam.
Inamaanisha pia ya kwamba ile huduma ya afya ambayo Mkenya atakuwa anapata ni ile iko standards, quality of care iko juu.
Naam. Aha.
Tukiangazia hayo mambo matatu na tutimize, tutaweza kuangalia na tuseme we have attained universal health coverage. Lakini vizuri nijulishe Mkenya wa kawaida pale, universal health coverage sio destination, sio pahali unafika unasema sasa tumefika, kwa vile population inaendelea kuwa juu, mahitaji ya kiafya inaendelea pia kubadilika mwaka kwa mwaka.
Naam. Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambao tunaita progressive journey. But kama nchi tumesema tutaanza kuweka mbinu ambazo tutapiga hii hatua, na miaka ijayo tukifikia 2022 tutasema hizi pila tatu, bila shaka kila Mkenya wa kawaida pahali yuko ataweza kujisikia anapata huduma ambazo ziko juu na za heshima.
Naam. Kwa hivyo bila shaka ni huduma ya kila Mkenya kutoka mtoto mdogo hadi kwa ule mzee ambaye ana miaka 90.
Kweli kabisa.
Naam, na kuna kaunti ambazo zimeweza kuorodheshwa, kuna kaunti ya Nyeri, Machakos, ipo Meru, kaunti ni ambazo zimeorodheshwa na Kisumu ambazo zinaongoza ni za kwanza kabisa kuona kwamba huu mpango unawekwa. Kwa nini mkaweza kuchagua hizi kaunti nne kwanza kabisa?
Asante, swali mzuri. Hizi kaunti nne kila mmoja yake iko na peculiar reasons ama conditions ambao wakati tuliangalia tukaona tuko na 47 counties. Ni vipi tungeanza huu mpangilio kupitia njia ya pilot, ndio tuelewe mahitaji ya Mkenya ni yapi na readiness ya system iko vipi, na pia tukichukua ile lesson tutakuwa tunachukua kwa hizi kaunti zine ndio tuweze sasa kupeleka kwa nchi mzima.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Hatungeweza kuingia kwa nchi mzima na huu mpangilio kwa vile tungetaka na sisi tusome kidogo, ndio tukifika kule mistakes or the things ambao tunataka tuwe tumecorrect, tuwe tumeweka mikakati ya kutosha.
Aha.
Tukachukua Nyeri sababu magonjwa ya kisukari Kenya mzima, Nyeri ndio iko mstari ya kwanza.
Naam. Na ukisema ile swala la magonjwa ya kisukari ni kwamba imeonekana kwamba insulin sasa kiwango chake iko chini, wakati unataja kwamba Nyeri inaathirika sana na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo ugonjwa wa kisukari ni mojawapo wa matatizo ambayo umeona katika kaunti ya Nyeri, ndiposa mkaanza huko.
Ndio, kweli kabisa.
Aha. Naam.
Na tukiangalia the 47 counties, Nyeri ndio iko mbele mambo ya diabetes.
Naam.
Ndio tukachukua ile iko kwa yale magonjwa sio ya kuambukiza, iko number 1.
Naam.
Ukiangalia Kisumu ni opposite. Magonjwa ambao unaweza ambukiza iko number 1, iko Kisumu.
Naam.
Ikiwapo mambo ya malaria, ikiwapo mambo ya HIV AIDS, ikiwapo mambo ya associated tuberculosis, iko pale ndio imekoma.
Naam.
Ukiangalia kaunti ya Machakos, pahali iko nexus ya kupitia Nairobi na kwenda Mombasa, trauma cases ambayo inatokana sana na accidents ya barabara, pale ndio iko nyingi.
Naam. Zipo nyingi. Naam.
Alafu Isiolo nayo ikawa ndio iko na pastoralistic ama wale wafugaji ambao ukiwatunza leo kwa health facility kuna uwezekano hata kama wako na ugonjwa gani, kulingana na mvua na lifestyle yao utawapata wamehama wameenda kwengine.
Naam.
Kwa hivyo wako na peculiar needs kwa mambo ya afya.
Naam.
Wale nao tukawachukua pia, tukiangalia kwamba pia Pale tumekuwa na vifo za wanaozaliwa ama mama pale ziko juu pia, ikawa hiyo nayo ni sababu tukachukua hizi nne.
Naam.
Yale masomo tutapata pale Isiolo itawezekana ndio tutatumia tukisambaza ama tukiendelea kwa Northeastern pahali wako na the same behavior.
Naam. Aha. Yo.
Tukipata ile masomo ama ile maneno tutapata hapa Machakos, mambo ya management ya trauma, ndio pia tutapeleka kwengine.
Eastern.
Hizo ndizo sababu tukachukua hizo nne.
Naam. Aha. Na bila shaka kuna swala ambalo tutaweza kujiuliza pengine, manake sasa hivi mnaita kwamba umma na Wakenya waweze kujiandikisha. Baada ya kujiandikisha, je, kuna kiwango fulani cha pesa watu wanatoa pengine?
Kwa huu mpango hakuna pesa tunalipisha. Sasa hivi ni mambo ya identification na kuchukua ile registration card ya UHC.
Naam.
Kwa nini hiyo kadi iko muhimu? Muhimu sababu wakati utapoenda kuchukua kwa hospitali, lazima uwe na kitambulisho ya kwamba wewe ni mkaaji wa hii county na wewe umeingia kwa database, ndio itakuwa rahisi sasa kupata huduma pale.
Naam. Umejiwasa. Naam. Umesajiliwa. Aha. Naam. Na vile vile waziri, kuna swali la wale watu ambao wana virusi vya ukimwi HIV. Je, litakuwa ni swali kwamba tupate umuhimu wake. Je, wanahusika katika hili swala, wako covered kifupi?
Dawa za HIV AIDS kwa miaka mingi iliyopita imekuwa ni bure.
Naam.
Imekuwa ni bure, vile vile malaria imekuwa ni bure.
Naam.
Lakini vile vile tumeona kuna magonjwa mengine ambayo inatokezana na huu ugonjwa. Na kwa hivyo tuseme tunataka kila mmoja wetu kwa hizi counties achukue ile kadi
Kwa hivyo watu walio na virusi pia wako pale pale, wameweza kushughulikiwa.
kabisa, kila mmoja wetu.
Na waziri, kuna taarifa moja ambayo tumepata hapa kutoka kaunti ya Meru inasema kwamba baadhi ya watu hawajui ni kuhusiana na nini. Pengine kielimu umeweza kuelimisha, kufanya ile tunaita public awareness, umeweza kufanya katika kaunti mbalimbali kuweza kuelimisha watu kujua linahusu nini?
Tuseme kama ningekuwa Meru hata mimi mwenyewe ama Embu, singekuwa nafahamu mambo ya universal health coverage.
Naam.
Kwa nini?
Kisa na maana, aha.
Kwa nini?
Naam.
Wakati Mheshimiwa Rais alitangaza mambo ya universal health coverage, ilikuwa Disemba mwaka uliopita.
Naam.
Tukaingia jikoni, mimi wizara yangu pamoja na magavana, ndio tukaanza kuulizana maswali ya kwamba hii universal coverage Kenya itakuwa vipi, itakuwa aje, tutaipeana namna gani?
Naam. Naam.
Na tumechukua miezi kadha ya kadha tukiongea na washikadau hapa na pale, ndio tuone tutaunda universal health coverage yetu vipi.
Naam.
Na kwa hivyo kama Meru sio moja ya zile pilot counties, ni vingumu sana mtu mkaaji pale awe anafahamu ni nini.
Wa kufahamu. Naam.
Hata hapa wakati tunaingia pale kwa kuanza mambo ya registration, imekuwa lazima turudie yale mazungumzo na wakaaji wa Nyeri, wa Kisumu, wa Isiolo, wa Machakos, kwa vile hawaelewi, ni tuseme ni mpango mpya hapa nchini.
Naam. Aha. Naam. Naam. Na waziri, asante sana kwa kufafanua hilo zaidi, maanake sasa nina hakika kwamba Mkenya anaofahamu kuhusiana na afya kwa wote. Pengine waziri, tuweze kuingilia hili swala, maanake maswala yamekuwepo mengi tu kwamba mabilioni ya pesa yalitumiwa katika serikali za kaunti, ununuzi wa vifaa vya matibabu, lakini havitumiki hivyo vifaa. Hebu tueleze zaidi, pengine kulingana na ufahamu wako kama waziri wa afya kuhusiana na hivyo vyombo vya matibabu ambavyo vilinunuliwa kwa kima cha zaidi ya shilingi bilioni 38 kufikia sasa. Je, hali yake iko namna gani?
Ukweli ya kwamba vifaa mingi zinafanya kazi, maisha yameokolewa, watu wamefanya matibabu, wamepata matibabu ambao wangepata isipokuwa waje Nairobi ama waende Moi Referral ama waende kwa private hospitals.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukweli wa mambo ni hizo hela zimetumika pahali niko mimi nikiangalia zimetumika vizuri. Ingawaji kuna kaunti moja, mbili, tatu hapa na pale ambao hatuna wafanyikazi wa ile kiwango ya kuendesha ile vifaa, lakini hatujaketi tu, tunawapeleka shule.
Naam.
Hivi nikisema kama nurses wa kutengeneza mambo wa kuangalia magonjwa ya figo, hii Disemba tunaingia hapo, tutakuwa na kama 40 ambao watakuwa qualified na watakuwa ready kwenda kutumikia kazi pale.
Naam.
Niwaombe tu magavana waajiri hawa nurses ndio zile vifaa zipate wafanyikazi wa kuendesha na kupatiana matibabu.
Naam. Naam, waziri, ulikuwa mbele ya seneti siku chache zilizopita, jana ulikuwa mbele ya seneti na maswali yakaweza kuibuka.
Jana asubuhi.
Je, kwa nini hivi vifaa vinunuliwe katika serikali za kaunti kwa mabilioni ya pesa wakati hata baadhi ya serikali za kaunti katika hospitali hamna vifaa ambavyo vinaruhusu huduma za zile mashine kuweza kuwekwa pale? Kwa nini lakini iwe vile?
Tuseme wakati mpango serikali kuu ilianzilisha mwaka miaka 3-5 iliyopita tuseme, mazungumzo yalikuwepo kupitia wizara pamoja na magavana na counties na washikadau wengine, na assessment ilikuwa imefanywa na tukafahamu ya kwamba tuna equipment ya aina hii ya kumsaidia Mkenya wa kawaida katika public hospitals, na ndio zile pesa kuwa kwa haikuwa shida, lakini ilikuwa jukumu ya magavana kuajiri wafanyakazi wa hiyo kiwango.
Naam. Naam.
Ilikuwa pia ni jukumu la governors pia kuhakikisha ya kwamba kuna maji safi ya kuendesha kama ni rino, mashini ya figo.
Naam.
Ilikuwa pia kazi ya gavana pale na county kuhakikisha ya kwamba pia mambo ya stima iko sawasawa.
Naam.
Ikawa napo serikali kuu ilikuwa kazi yetu kuhakikisha ya kwamba tumewafundisha wale expert ambao wanatakikana na pia kuhakikisha ya kwamba maintenance ya hizi equipment haina hitilafu wakati miaka 7 ambao tuko na hii contract.
Aha. Naam.
Kwa hivyo kila mtu mmoja wetu tulikuwa na ile kazi ambazo tulisikiania na tukaandika, tukachora kwa memorandum of understanding ambao sasa hivi ndio inatuelekeza wewe ufanye nini, mimi nifanye gani.
Aha.
Na niseme ukweli ya kwamba vifaa zimefanya kazi. Zimefanya kazi. Ile 0.300 kama haifanyi kazi pia hatujalala.
Naam.
Tutahakikisha ya kwamba miezi ijao yote ile mashini inafanya kazi.
Naam. Lakini hata hivyo bado magavana yanateta kwa shida kwa wizara, kwa serikali kuu, bado ya mazungumzo kwa hapakuwa na mazungumzo kutosha kati na serikali kuu kuhusiana na swala nzima.
Tuseme sasa vifaa ziko pale, kwa hivyo mwenye alifanya hakufanya haisaidii Mkenya wa kawaida.
Aha.
Ni sisi tuketi tupeleke wale expert wanatakikana, tuhakikishe tuko na expert wa kutosha.
Hasa ni hatua ya mbele.
Mwenzangu naye pande ile ingine ampatie ajira, tufanye kazi. Vifaa ziko pale na ni ya kutumikia Mkenya
Naam. Kwa hivyo sasa hivi kama serikali kuu pengine ni mipango gani ambayo mnaweka? Manake kama tulivyosema ni kwamba hivyo vifaa vipo ambao ni hatua nzuri kweli, lakini pa kuziweka pengine maji hamna, stima hamna, mpango ni upi sasa kusonga mbele? Je, mmeweza kufanya mikutano na magavana kujadiliana kuhusiana na hili swala?
kila wakati. Timu zangu wakienda pale kwa hospitali ambapo hizi equipment haifanyiki ama haifanyi kazi ya kutosha, wanazungumza na wenzetu pale.
Naam. Naam.
Kama ni mambo ya stima, mimi mwenyewe nazungumza na mwenzangu waziri wa mambo kuhusika na electricity, ndio pia ahakikishe tunapata stima ya kutosha pale, three phase kwa mahospitali ambao stima ndio shida, na tunaendelea nayo mazungumzo.
Naam. Aha. Naam.
Tuseme ni kusukuma tu haraka ndio zile vifaa zisaidie pia huu mpango mwingine wa Universal Health Coverage, tusiwe na moja pale miezi ijayo kama haijafanyika kazi na haijamtumikia Mkenya.
Aha. Naam.
Yeah.
Mtazamaji, huyu hapo ni waziri wa masuala ya afya hapa nchini Bi Sicily Kariuki, tukizungumzia hili swala la afya hapa nchini. Ameweza kueleza vizuri sana kuhusiana na hili swala la mpango wa afya kwa wote. Tunazidi na haya mazungumzo, lakini hebu zungumza nami pale kwenye Twitter. Je, unafahamu kuhusiana na huu mpango wa huduma za afya kwa wote? Je, unafahamu huu mpango wa huduma za afya kwa wote na pengine jinsi unavyofanya kazi, na vile vile zipo nambari za simu.